Wameyasema hayo baadhi ya wanawake mara baada ya kupokea msaada wa vifaa vya usafi vilivyotolewa na wadau wa afya waliofika kituoni hapo. Aidha, wanawake hao wameshukuru uongozi wa kituo hicho kwa kutoa huduma nzuri licha ya kuwa na upungufu wa vitanda, hali inayoweza kusababisha mlipuko wa magonjwa.
Tunaomba serikali yetu tuongezee vitanda, bado tumekwelea, maana tunalala watu watatu watatu wanne, jumla na watoto hapo kwa inatosha. Kwa hiyo serikali yetu ndio tunaomba hilo.
Ni huduma katika hii afya kwa kweli inahudumia vizuri, inasaidia, inajali sana yani wagonjwa. Kwa upatikanaji wa maji, kwa kweli maji ndo ni mbali kidogo, hatujapata ule fursa ya kupata maji, hatujapata.
Kwa upande wake, mwakilishi wa taasisi ya QNet Benjamin Petro anasema sababu zilizowasukuma kutoa msaada huo ikiwemo idadi kubwa ya wanawake wanaojifungua kwa siku.
Kupitia foundation yetu tunasema jikwamue ili uweze kuwakwamua na watu wengine. Kile kitu ambacho Mungu ametujalia pia tuweze kugawana na watu wengine. Tumeweza kuchanga hicho kitu, tumeweza kugusa maisha ya watu. Pia ile ni funzo kwa watu wengine. Watu wengine pia waweze kujifunza kuweza kugusa maisha ya watu wengine kwa vile vipato ambavyo wanaweza kuvitengeneza, pia waweze kusaidia na watu wengine.
Kwa upande wake, mganga mfawidhi wa kituo hicho Dr. Manigina Filimoni anasema ni kweli changamoto hizo zipo, ndio maana serikali imetoa fedha kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya maji na kupunguza baadhi ya changamoto zilizopo kituoni hapo.
Tunashukuru serikali kwamba inajitahidi, hata hapa tulipofikia ni hatua kubwa, lakini kadiri tunavyopanua wigo wa huduma yetu ndivyo watu wanavyoongezeka pia kwa kufuata hiyo huduma iliyo nzuri. Kwa hiyo bado kuna mbanano kidogo kwa ajili ya vitanda kuongezeka. Kwa mfano tunapanua haya majengo, baadaye tutakuwa na nafasi kubwa ya kuwahamishia wamama wengine kwenye jengo kubwa ambalo linajengwa. Kwa hiyo maana yake tutahitaji vifaa viongezeke pia kulingana na majengo ambayo yameongezeka kama vitanda, magodoro. Kwa hiyo tunawakaribisha hata wadau wengine waweze kusapoti kituo chetu cha afya Katoro.
Kutoka hapa mamlaka ya mji mdogo wa Katoro mkoani Geita, Mariam Shabani, EATV.